Ya baraka ikufuate. Connection sahihi ya baraka ikufuate. Ifuate kwenye kazi ya mikono yako, ifuate kwa wazazi wako, ifuate kwa watoto wako, ifuate kwenye huduma ulionayo. Connection sahihi ya baraka ikaonekane. Connection ikaonekane kwenye kila eneo unalotaka connection. Natangaza connection sasa. Nguvu ya connection iwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Na pia nakutangazia ya kwamba pokea upako wa kulazimisha, utakaolazimisha, upako utakaolazimisha. Kama kuna jambo lilikuwa haliwezekani linagoma, pokea upako wa kulazimisha. Ulazimishe mpaka tukio litokee. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na favor iwe juu yako. Favor, upendeleo, upendeleo kwenye eneo fulani. Pokea upendeleo. Pokea upendeleo. Pokea upendeleo. Upendeleo ukaonekane. Pendelewa katika jina la Yesu Kristo. Pendelewa katika jina la Yesu Kristo. Na mshirikina yoyote atakayesubutu kukugusa wewe, amegusa mboni ya Mungu wa baba yetu. Atakutana na chamtema upako. Natangaza ya kwamba atakayekugusa wewe, aidha atagusa afya yako, kazi yako, chochote, adui, ushirikina utakaosubutu kukugusa, natangaza, naweka shoti ya kuua mshirikina kwako. Pokea hii shoti, moto, ngurumo, upako. Atakayesubutu kugusa, kutap mwili wako, akutane na shoti itakayoua. Natangaza shoti itakayoua, moto utakaoua, umeme utakaoua anayeharibu maisha yako. Natangaza sasa, tembea kifua mbele, ukiwa mshindi, ukiwa mwenye afya tele, ukiwa na mibaraka tele. Nami nakuagiza, nenda mjini kachukue fedha. Na kuamuru sasa, toka, toka, nafuata fedha zako. Na nasema ya kwamba hiyo kazi yako sometime unaweza kuwa umeidharau. Leo natangaza thamani yake iongezeke. Thamani ya hiyo kazi ulionayo natangaza iongezeke. Na ninaona watu sasa wanakuja kwenye shughuli yako, watu wa baraka. Kwa Mungu amesema atatoa watu kwa ajili yako. Pokea watu kwa ajili yako. Itwa kwenye kazi, itwa kwenye tenda, itwa kwenye huduma. Na kuita, nenda kwenye huduma. Na fedha zikufuate. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwenyezi Mungu yu nasi hadi tutakapoonana baadaye. Huru. Amen, amen.